Karibuni wasikilizaji wetu hapa kwenye kipindi cha Fata Biblia Ikuongoze. Kwa siku ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kuishi tukitenda kazi zake kama jinsi apendavyo kwa kusaidia Wakristo tofauti kwa ngambo ya maulizo ya kiimani. Basi na wewe ukiwa na ulizo unakaribishiwa, tuandikie, utatupata kwenye YouTube, kwenye Facebook. Karibuni. Kwa siku ya leo tulipata ulizo kwa mwonaji wetu kutoka hapa Denmark, Tona, kijana mzuri akitamani kujua mpango wa Mungu kuhusu dunia ilikuwa nini. Anahitaji wa pasteri tofauti wamwelezee kuhusu mpango wa Mungu kuhusu dunia ilikuwa nini. Tena akiwa na ulizo la pili linasema mpango wa Mungu kwa wanadamu ilikuwa nini. Nao ukiwa na nia moja, ukitaka kujua zaidi kupitia hayo maulizo tofauti, basi tungoje minita kidogo watakufasiria. Karibuni.
Msikilizaji wetu anauliza swali ya pili ya kwamba mpango wa Mungu kwa wanadamu ilikuwa ni nini? Hiyo ndio swali ya pili ambayo msikilizaji wetu anauliza. Anapenda afahamu mpango wa Mungu kwa mwanadamu kama ilikuwa ni nini. Na jibu la swali hiyo ya pili ni kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kwamba mwanadamu aishi milele, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huo ndio mpango wa Mungu kwa mwanadamu, ili mwanadamu aishi milele, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na hiyo tunaweza kusoma katika Yohana, Injili ya Yohana sura yake ya 3 na verse yake ya 16. Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo huo ndio mpango wa Mungu kwa mwanadamu, ni kwamba mwanadamu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na huo uzima wa milele ambao tuliupewa na Mungu, tuliupoteza kwanza katika bustani ya Edeni. Adamu wetu wa kwanza, mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu, aliupoteza uzima huo wa milele alipotenda dhambi, alipokula lile tunda. Sasa maandiko anasema ya kwamba na kufa sasa kukaingia kwa sababu ya kosa la mtu mmoja Adamu, uzima ukapotea. Lakini sasa ikabidi, kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba tuwe na uzima wa milele, ikabidi Mungu tena amtume mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila mwanadamu atakayemwamini apate kupokea huo uzima wa milele ili asipotee. Huo ndio mpango wa Mungu kwa mwanadamu, ni kwamba mwanadamu apate kuishi maisha ya milele. Kwa hiyo jua ya kwamba kila amwaminie Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake anaingia katika mpango wa Mungu wa kuishi milele. Na ukitaka kuishi milele, umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Amen.